Wanasimama kwa makundi wakinong'onezana kuhusu tukio hilo ambalo limewashangaza wenyeji wa Tetu, huku wakijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Wanastaajabia kupatikana kwa miili ya watu watatu. Miwili ilipatikana imetupwa kwenye msitu wa Kabiruini kwenye barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu, ilhali maiti ya mtu wa tatu ikipatikana kwenye ukingo wa kijito Mringato.
Wakateremka kwa mto, walipata ni mtu alikuwa huko kwa mto, ni kijana mdogo.
Miili yote haikuwa imevuja damu popote, polisi wakikisia kuwa huenda wote waliuawa kwa kupigwa na kifaa butu.
Huwezi kujua mpaka uchunguzi endelee, ilitokea upande gani na ni kwa nia gani watu wanaweza kuwa wanauawa sehemu zingine na wanakuja wanatupwa sehemu hii.
Huku tukistaajabu ya Nyeri, huko Kericho katika eneo la Cheboswa, maiti ya mwanamke mmoja aliyeripotiwa kutoweka mwezi jana na mwanao miezi 5 baada ya ugomvi na mmewe ilipatikana ikiwa imening'inia mtini. Yaelekea maiti alijitia kitanzi.
Haya, tulizunguka kabisa kutafuta, tumeenda kwa maombi, lakini tulikuwa tunatarajia tutampata, kumbe Yesu Mungu alikuwa amechukua.
Bahati mbaya mtoto mwenyewe, mtoto mdogo pia alikuwa amekufa na ilikulwa na wanyama wa misitu.
Maiti yake ilipelekwa kwenye hifadhi ya maiti katika hospitali ya Kericho. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.